Mimi nilimuendorse, niliambia management kuwa huyu anafaa, kaiona fursa na tumemwingiza kwenye timu yetu. Na mbali na hivyo, Goose kama Goose tumefanya vitu viwili. Cha kwanza tumemkatia medical insurance yeye na familia yake. Na Bi Meena tunajua siku si nyingi Bi Meena atabadilisha mwenendo, ataanza kutembea hivi. Kwa hiyo mapema tunatengeneza mazingira. Na mmemsikia mkurugenzi wa Precision Air amekwambia kabisa nikupeleke. Mimi huyo huyo ndio nilompa fursa Bwana Pilipili Precision Air. Inatakiwa uniheshimu sana. Uniheshimu mno. Sema hilo, sema.
Ah, no, yani mimi nataka nikuheshimu kama anavyokuheshimu Liliomi.
Liliomi hana adabu. Usilete mambo ya Liliomi. Hata kunivuruga kwa mke wangu bwana. Sipendi. Tuache hilo. Kwa hiyo mkurugenzi wa Precision amekwambia nikupeleke, mengi yatakuja na mengi tutayafanya. Tunafungua fursa kwa vijana ambao wanaona fursa, tunawatengenezea milango. Na la pili, Goose Africa Insurance unaona inaongozwa na vijana. Tupo na MD wetu hapa, akasema zawadi ya medical haitoshi. Bosi akasema zawadi ya medical haitoshi. Alitusema kidogo, akasema nyinyi ndio mmefikiria, mmekaa management na wewe balozi umekuja tu na zawadi hiyo. Nikamwambia nimeona kubwa, lakini amejiongeza. Bwana, utakapokuwa honeymoon, kokote utakapokuwepo, Goose Africa Insurance tutahakikisha kula, kulala, usafiri. Naomba makofi zaidi. Utatuletea mahitaji yako. Una namba za simu, uhitaji kuja, unaandika tu. Nalala hapa hapa hapa, gharama zako tutazikava. Na la mwisho tutamwekea kiasi cha milioni 5 kwenye akaunti yako. Hii ndio Goose Africa Insurance. Tumekuja kwa ajili ya Watanzania. MD wangu sio Mkenya na aliona kuna fursa kwa Mwijaku akalifanya hivyo. Makofi kwetu.
Yaani Jose, Mwijaku nitaka nikukatishe, lakini kwa zawadi hizo nimeomba nisikukatishe, umeendelea tu. Picha ishapigwa shehe wangu. Kitambo. Haujasimama vizuri? Haya, shehe. Sawa shehe. Ngoja mimi nikae pembeni. Naomba wakati hawa wanapiga picha.